Hiyo ina maana hizi hela zote ulikuwa unazihifadhi humu humu ndani.
Hizi hela za kibamba kwa ushadamu, kibambo kwa ushadamu. Wewe mwenyewe unajua tumechukua ili tumeba leta kwa turejeshe marejesho ya watu.
Mjomba, taratibu. Mjini unga unauzwa.
Hizo pesa zisiporudi mimi mikononi mwangu au pale pale mlipozikuta mtu azipeleke pesa zangu. Humu ndani nitakachokifanya mtu atakuja kukisahau maishani pake.
Ehe. Si niliwaambia, nimemwangalia huyu. Huyu ndio mwizi. Mimi si niliwaambia? Na nyinyi mmeona?
Unyama sana. Moto watu maji yetu. Kudadeki. Unyama mwingi mpo vizuri?
Tungatungua. Tuonyeshe kwanza mwizi wa hela za mama Kipusa. Ndio tuna shida naye sisi.
Hapo sawa.
Au mavi yake kweli babu, ushavuta mavi yake. Unaona vamia kimbuza watu hujui sheria.
Unamjua Fambo Kimtambo wewe? Eh? Unamjua Stop Mbakile Dudu Aso unamfahamu wewe? Nyie hamna yote, hamna, hawezi kuniambia chochote.
Huu ni ujinga tena ni upuzi.
Ujinga vipi wakati chupa imekupointi wewe ndo mwizi? Wewe ndo mwizi.
Wewe unapiga teke mizimu?
Ndo nini kuja kwangu bila taarifa?
Yaani nina ugwadu. Nahisi kama nisingekuja hapa si ningeenda. Mbona kama hapa ndani kuna harufu mchanganyiko mchanganyiko?
Miguu yako hiyo itakuwa inanuka.
Laiti kama mke wangu akijua pesa ambazo nimechukua nimekuletea wewe. Ah, isiange ni haki ya Mungu. Kile kiatu cha nani?
Ni cha jirani, ni lazima niulie mende.
Ah, unaulia mende viatu. Sawa sawa. Hii jinsi na yenyewe ni ya nani?
Ina maana Valencia ameacha suruali ya bwana yake humu ndani.
Valencia nani?
Twini wangu.
Sawa sawa. Haya. Hii boxer ni ya nani?
Hii ni ya kwangu, nilinunua ili nikiwa nafua au napika naivaa.
Hii mbona sio mpya imevaliwa? Alafu harufu yake sio ya makalio wa kike, ni makalio wa kiume.
Si unajua mtumba, bado sijaifua.
Mtumba. Sawa sawa. Na ile pale juu?
Ile unajua nini? Leo alikuja fundi feni. Sasa alikwama wakati wenzio wanamtoa, walisahau.
Du. Katika maajabu tisa ya dunia hili ni.
Kipi kingine baby, nikupe maelekezo yake?
Acha nisiamini moyo wangu nisije nikafa na pressure.
Hebu njoo nikupe tamu yako kabla mke wako hajaanza kusumbua. Si unajua mende bila viatu viwili hawezi kufa.
Hata mimi naona.
Ah, ndo mavi ya kiume. Legendary shit inaitwa hii. Mavi ya kale afa yamelowekwa hivi kwa harufu inatoka ile yenyewe ile. Chopping smell unajua? Pungent sijui choking unajua? Hamjasoma chemistry nyie. Let light hiyo, let light.
Changamka mdogo.
Changamka, muda wote unakaa na kisu. Wewe ni karata. Lete hapa.
Kweli hiyo legend of shit mdogo wetu.
Shito.
Hiyo hatari mdogo wetu.
Hatari.
Yaani kuna legend of the seeker, alafu kuna legend of shit.
Nishaelewa mdogo wangu kitambo hivyo vitu mimi.
Oa.
Nishaelewa. Usiletee sana punch, usiletee sana.
Mpe lighter.
Unahitaji?
Mpe lighter.
Dai lighter nani? Mdogo wako au nani?
Bro. Ah, bro.
Okota.
Alafu kila mtu lazima avute. Sawa? Sheria mpya ya Kilinge lazima avute. Mavi ya kale hayanuki. Ila haya yananuka. Mimi naenda kinyume na wahenga.
Ah, tulia mwanangu. Alafu wewe sio mavi ya sumu.
Sumu.
Ah, umekula mnyama gani mwanangu?
Au unavuta mke wa mtu afu sijui.
Mashaka. Mashaka, mimi ni Vera Mshepu ex wako.
Mshepu ndo nani huyo? Achia, potea, rudi toka huko. Potea.
Oh, babu hiyo noma babu.
Umetisha babu, umetisha babu.
Noma babu.
Usishikashike na hasira ujue. Tutatumbukiza nani?
Babu sina kuna nini babu? Legend of shit.
Kama hivyo unajua.
Stay here. Hii tugawane.
Afu kweli hebu leta.
Oh, hii tugawane bana.
Oh, tulia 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 tulia. Let.
Hizi hela tunagawana wote babu.
Tulia.
Tugawane hizo hela babu, vipi babu?
Zote babu vipi sasa?
Unataka hela? Kaa chini niwaambie sasa. Tulia. Sikia sasa.
Wote.
Unajua tunavyokaa kijiweni hivi. Choroni kusubiri watu wapite, mtoto wa kabe ni tunafeli, tunazingua pakubwa.
Tunafea.
Sikia, tunaingia mtaani, tunaingia ndichi.
Au sio?
Kuna washikaji wana mali kinoma yani.
Kinoma kwa babake.
Usisubiri vitu vikufuate, vifuate wewe.
Amini
Yaani hizo ndio itikeli, ushanipata?
Hapo umeongea babu. Ndio.
Ushanipata?
Ndio.
Sasa mwanangu una akili kinoma.
Najua. Alafu sasa unajua sasa mimi najua maduka ya washikaji wanauza TV, spare, sijui mafriji manini. Yaani sisi ndio tuwafuate. Wewe unakaa hivi kizembe sisi kama mwali bwana.
Au sio?
Huo mama.
Ah, feli.
Tutakuamini vipi kama unaosema ni kweli?
Mwanangu izimishe mikita.
Tambo.
Alafu mimi ndo
Huyo mwenzetu babu.
Oh, mwenetu mwenzetu
zenu.
Huyo mwenzetu.
Namba ngapi?
Huyu ana namba huyu.
Namba.
Sasa tuna namba si unajua. Huyu ana namba huyu.
Toa taarifa unaingia kizembe zembe hivyo.
Oa. Vipi mdogo wetu?
Fresh bro.
Una chochote kitu hapa?
Bro, niko empty leo, unajua jua kali. Mimi nimekuja kugonga ya fegi tu hapa basi.
Au sio?
Shika. Shika. Changamka.
Huo mdogo wetu.
Yaani vya kupewa afu bado unakuwa slow slow. Kaza mtoto wa kiume amekuachika.
Iko chenyewe sasa, iko chenyewe ndugu yetu kaza.
Safi.
Kanya nani?
Poa, kuna konta sio poa. Yaani huyu jamaa sio poa yani hapa.
Sema bro, kama kuna sehemu nimesha kuona hivi.
Yaani ukimaliza yote hiyo atamjua kila mtu hapa. Kwa nani makini yuko ni naye makini huyo.
Chini hapo.
Nyonge, vuta kimya kimya. Nyama. Huyu sio mdogo wake Harmonize huyu.
Ah, jeshi au si?
Sijali hapa uko salama. Sawa dogo.
Salama salama.
Nyie mwekani nyie.
Kwa hiyo ndio umenuna mpenzi.
Na wasiwasi na wewe.
Yaani wewe mzee baada ya kunitumia ndio unaanza hila zako, si ndio?
Unataka niongee kabla hujanipa utamu? Tena shukuru Mungu nimepunguza hasira zangu.
We mzee, kama uniamini, vaa nguo uondoke.
Nipe langu kwanza ndo niondoke.
We nawe utaniwi.
Mimi sinaga utani, wewe nipe langu mimi niondoke.
Veronica. Veronica, fungua mlango.
Nani wewe?
Mume wangu.
Veronica, fungua mlango.
Kama huyo mume wako na mimi?
Mchepuko.
Veronica.
Na mtu baby.
Nimeona viatu vyake hapo nje. Wewe mzee, toka kwenye jaba.
Bwana, tusameane. Hawa ni wanawake. Naomba nisamee niende nyumbani nikapumzike.
Wewe. Umezoea kuchezea wake za watu, sio? Umezoea kushikashika, kufanya fanya uchafu wanawake za watu, sio? Sasa ngoja niwapigie wazee wa kazi nawe waje kukuchezea kama unavyochezea wake za watu. Wewe. Nitakugonga sasa hivi. Nitakugonga. Oa.
Halo.
Nakuaje?
Una shilingi ngapi? Ongeza laki nije na wauni. Sawa. Oya. Oya familia.
Oya oya.
Kuna dili hapa.
Weka dili mezani.
Ili dili inahitaji mabedui kweli makonki.
Kwanza hiyo mission naongoza mimi. Hata mkiniachia nifanye peke yangu fresh, sina noma. Weka coordinate hizo twende chap chap dakika 0.
Kuna msela kafumaniwa. Nabidi ukadili naye.
Mwanaume?
Ndo maana yake babu.
Mwanaume rangi gani? Mweupe, mweusi?
Mwanaume mwanaume babu. Wewe jua ni mwanaume. Kwa hiyo dili na dili letu, sisi tutadili na dili lako.
Yupo wapi?
Gari inatufuata, tunaondoka wote hapa. Talakwa, Tuda na Filimbi. Mchai mafuta na mundende. Talakwa, ongoza njia.
Wanaume.
Ongeza vipi babake?
Wewe ndo tunaenda kuweka huko.
Mgeni akati mtu kaishi hapa pa Dar es Salaam miaka yote kaishi, na alikuwa na mke na anafanya kazi bandarini na maisha yake alikuwa anaendesha na akili zake timamu. Yaani kuna kipindi tulifikia muda akili zake zilichange.
Poa vipi? Poa, mbona unachukua muda sana vipi sasa?
Poleni, poleni,
Salama basi.
Kila siku unaniambia nirudi kesho. Hizo kesho hazifiki na unatambua kabisa mimi nyumbani na mgonjwa, napata kazi kivipi?
Kuna kitu bado hujakamilisha.
Mimi hapa masaa mawili tu.
2 hours hiyo.
Masaa mawili yanatosha kabisa kumfundishia adabu huyu boya.
Yaani kati ya mke wetu afu sisi tunamtia adabu.
Nani huyo? Wazima taa hiyo mwanangu.
Lala chini.
Tulia.
Wewe kapteni.
Chini. Lala chini. Kelele.
Tulia, tulia.
Nitakumwaga ubongo wewe.